Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Stanley Charles. Mungu ametupa tena kibali siku nzuri ya leo kuweza kuyasikia maneno ya Mungu kupitia masafa ya Kiss FM. Na kabla sijaweza kuyaachilia maneno haya ambayo Mungu anataka uyasikie siku ya leo, ninaomba niombe. Baba, kwa jina lako takatifu, ninasema asante kwa sababu umenipa kibali siku hii ya leo niweze kuzungumza maneno haya na watoto wako. Wape kusikia yale ambayo Mungu umekusudia wasikie, na yote kwa yote ikawe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninaomba, ninaamini. Baba, ninaomba na kushukuru. Utukufu enzini pako ukurudie, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Somo ambalo Mungu anataka tulishikie siku ya leo ni somo ambalo linazungumza kwa habari ya uvumilivu huleta ushindi. Narudia tena, uvumilivu huleta ushindi. Ninapozungumza kwa habari ya uvumilivu, nataka nikwambie kipimo kikubwa kwenye maisha yetu ya kiimani ni uvumilivu. Ukakosa uvumilivu, umeshindwa kukaa kwenye mizani ya hicho kipimo. Uvumilivu sio kusubiri bila maumivu. Narudia tena, shika sana hiyo point. Uvumilivu sio kusubiri bila maumivu. Ina maana tunaposubiri yapo maumivu, na ndio maana kuna kipimo kinaitwa uvumilivu. Nasikia maumivu lakini nitavumilia. Uvumilivu ni kuendelea kusimama hata wakati moyo umechoka, macho yamejaa machozi, kilio kinasikika, lakini wewe unabaki kusimama kuvumilia. Watu wengi hawapotei kwa sababu hawakuwa na ndoto. Wanapotea kwa sababu walichoka kusubiri, walichoka kuvumilia. Leo hii kuna mtu hapa ninapofundisha anadai talaka. Amekosa uvumilivu kuvumilia kwenye ndoa yake. Anadai talaka kwa sababu ya hayo anayokutana nayo, hayo anayopitia, hayo ambayo anaona kabisa kwamba sasa imefika ukomo, nimechoka. Lakini mimi ninakusii, sauti ya Mungu hii inasema vumilia, vumilia. Narudia tena, vumilia. Kuna mtu amechoka biashara, ameamua kuacha kabisa, vumilia. Na mwingine ana dalili ya kutaka kuacha, usiache, vumilia. Usiache kitu chochote kwa sababu ya maneno ya watu. Usiache kwa sababu ya kusingiziwa. Usiache kwa sababu ya kuteswa. Usiache ufugaji kwa sababu mifugo inakufa. Vumilia. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Uvumilivu huleta ushindi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, Yakobo 1:12, heri mtu yule avumiliaye majaribu, kwa maana akishajaribiwa atapokea taji ya uzima aliyoahidiwa wale wampendao. Biblia inasema heri mtu atakayevumilia. Biblia haisemi tutayaepuka majaribu, inasema tunapaswa kuyavumilia. Kumbe majaribu yapo na kujaribiwa tutajaribiwa tu, na kujaribiwa ni kipimo, na kwa kuwa tutajaribiwa kwa kipimo hiko cha kujaribiwa kwetu, tunapaswa kuwa na uvumilivu. Kila mahali tunapopita Mungu hawezi kutuacha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 16:33, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Pamoja tunayo dhiki katika dunia hii, tunapita kwenye dhiki, tunapita kwenye mambo magumu, lakini Biblia inasema vumilieni, kwa sababu hata yeye Kristo Yesu aliushinda ulimwengu. Yesu alizungumza wazi ya kwamba duniani ipo dhiki, na kwa kuwa iko dhiki tunapaswa kuvumilia. Tutakapovumilia tutayashinda. Pamoja tutakutana na maumivu, tutakutana na vitu vya kutuumiza, lakini lazima tuvumilie. Anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Narudia tena, unapovumilia unaushinda ulimwengu. Ndoa nyingi leo zimekuwa zinavunjika, watu wanaachana, watu wanaamua kila mmoja aseparate, aishi maisha yake, ni kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Na kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 Katika tunda la Roho anasema uvumilivu pia. Kwa kama tunda la Roho linaambatana na kitu uvumilivu, tunapaswa kuvumilia katika hali zote tunazopitia. Ziko nyakati ngumu tutazipitia, ziko nyakati ngumu ambazo zitakuja kwetu, lakini zinapokuja hizo nyakati ngumu, Mungu anataka nini kwetu? Roho ya uvumilivu. Uvumilivu. Unapita kwenye wakati mgumu kwenye ndoa, usiombe talaka. Mungu anachukia kuachana. Vumilia, mwambie Mungu, nipe roho ya uvumilivu. Kuna majira yanafika moyo unakubaliana na hali, alafu pale moyo unapokubaliana na hali ndipo majira ya Mungu kufanya kitu. Oh, haleluya. Yesu asifiwe. Ndoa nyingi hazijafa, ila ndoa nyingi zimechoka. Zimepita kwenye dhoruba, zimepita kwenye misukosuko, zimepita kwenye maumivu, hata watu wamechoka, hata watu hawana tena hamu ya kuishi pamoja. Kwa sababu gani? Ndoa hiyo imechoka, imekosa uvumilivu. Uvumilivu unapaswa uwepo kabla ya ndoa haijavunjika. Usiache ndoa ukiwa umechoka. Ni aheri ukasema, aheri nikakae nipumzike kwanza. Biblia inasema kwenye Wagalatia 6:9, wala usikate tamaa katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Tusiache kutenda mema, tusikate tamaa katika kutenda mema. Biblia inasema tutavuna kwa wakati wake. Hatupaswi kukata tamaa. Weka hali ya kuvumilia, ita moyo wa kuvumilia, waambie moyo wangu vumilia. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Pamoja ninapita katika hili, lakini nitavumilia. Pamoja nipo katika hali ya kukataliwa, lakini nitavumilia. Pamoja nipo katika hali ya kunyanyasika, lakini nitavumilia. Pamoja nimeachwa, lakini nitavumilia. Pamoja naonekanika niko peke yangu, lakini nitavumilia. Vumilia. Upo ushindi Bwana ameuandaa kwa ajili yako. Vumilia. Upo ushindi Bwana ameuweka tayari kwa ajili yako. Bwana amekuandalia ushindi ulio mkubwa. Na Bwana siku zote alitembea na watu wavumilivu. Hata ukiangalia kwenye Biblia, walikuwepo akina Paulo mtume waliovumilia mateso na kuhakikisha injili inatufikia. Walipigwa masokoni, waliadhibiwa mbele ya hadhara, waliaibishwa kwa kuvuliwa nguo na kuchapwa viboko, lakini walivumilia. Hata injili leo hii imetufikia. Uvumilivu ndio kanuni ya Mungu na watumishi wake Mungu alitembea nao. Na sio tu huyo tu, wapo watumishi wengi kadha wa kadha ambao walipitia mengi. Wakina Yusufu gerezani walivumilia kwa sababu walikuwa na ndoto. Hata hapa ninazungumza na mtu mwenye ndoto, haijalishi ya kwamba yuko mahali gani, anapita kwenye giza nene, anateseka, lakini Bwana ananiambia kwa habari atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Nami ninataka nijenge moyo wa uvumilivu ndani yako. Umekuwa ni mtu unayekata tamaa kwa haraka sana. Umekuwa ni mtu ambaye unalianzisha jambo na kuliacha mapema sana, kwa sababu ndani yako umekosa kipimo cha uvumilivu. Nami leo ninaomba na ninaongea haya nikihitaji mwanaume mmoja atakayejenga kipimo cha uvumilivu ndani yake. Mwanaume mmoja atakayejenga kipimo cha uvumilivu kitakachompeleka kwenye hatima yake. Kuna mahali Bwana anataka kukupeleka, ila tu Bwana anahitaji uvumilivu. Ndoa yako kuna mahali inatakiwa kufika, ila mnapaswa tu muwe wavumilivu. Huwa ninawaambia watu, matarumbeta kwenye harusi sio kipimo cha upendo. Kipimo cha upendo huwa kinaenda kwenye uvumilivu. Pakiwepo na uvumilivu ndipo kipimo cha upendo ndani ya ndoa. Nami ninazungumza na watu ambao walikuwa wamechoka na wamechokana sana. Anzeni kuweka mioyo ya uvumilivu ndani yenu, kusema ya kwamba kuna hatua tunapaswa kwenda mbele. Kumbe Bwana anachukia kuachana. Kumbe Bwana hafurahii kuishi kwa magombano. Bwana hafurahii kuishi kwa magomvi ndani. Bwana anachotaka tuwe na upendo na uvumilivu, na hilo ndilo tunda la Roho ambalo Bwana ametuwekea. Nami ninazungumza na watu ambao Ndani yao inaibuka mbegu njema ya uvumilivu. Ndani yao inachipuka mbegu njema ya uvumilivu. Na hiyo mbegu njema inapochipuka, kuna jambo linakwenda kuzaliwa. Na hiyo mbegu njema inapochipuka, shetani anakwenda kuaibika. Narudia tena, uvumilivu siku zote ndio huwa unapelekea kuleta majawabu kwa haraka. Majawabu yetu yanakuja baada ya kuvumilia. Tukashindwa kuvumilia, hatuwezi kupokea majawabu yetu. Hivyo tunapaswa kuvumilia, maana yako majawabu Bwana ameandaa kwa ajili ya kipimo cha uvumilivu wetu. Na kama unanielewa sema amina. Kukosa hela jana sio kukosa utajiri. Narudia tena, unaweza ukakosa, lakini mbeleni tarajia ya kwamba kwa uvumilivu wako kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kukufanyia. Narudia tena, nataka uelewe ya kwamba mbaya sana ukamchelewesha Mungu. Kumchelewesha Mungu ni huku, ni pale unapokosa uvumilivu katika kusubiri juu ya yale ambayo umemuomba Mungu. Kuna mambo ambayo huwa tunamuomba Mungu, lakini katika kuomba kwetu wakati mwingine tunakosa uvumilivu, na hapo ndipo tunapomchelewesha Mungu kutenda. Kumbe majira ya Mungu kutenda yanahitaji amkute mtu yupo kwenye position, yaani amkute mtu mahali alipoombea. Kuna maombi tunaomba, tunatarajia kupokea majibu, lakini majibu yanatukuta mahali ambapo hatujaombea, na hapo ndipo tunapoona ya kwamba Mungu amenyamaza. Kumbe tulikosa uvumilivu tu wa kuvumilia juu ya hayo tuliyomuomba Bwana. Kama unanielewa sema amina. Hivyo ninakutaka mtu wa Mungu kujenga ndani yako ile mbegu ya uvumilivu, na hata sasa naamini ya kwamba tayari kuna mtu amejenga ndani yake mbegu ya uvumilivu, kuvumilia katika mambo yote, kuvumilia kwenye magumu, kuvumilia kwenye kila jambo. Hata ujapopita katika magumu, usiogope, wewe vumilia. Jenga uvumilivu. Ngoja nikupe ushuhuda wa mwanamke mmoja ambaye yupo kwenye Biblia, anaitwa Hana. Yeye alivumilia macheko ya Penina, lakini akafika majira ya yeye kupokea mtoto. Ni ushuhuda mzuri ninapousoma kwenye Biblia. Ina maana kwa uvumilivu wake Bwana akampa Samueli. Nami ndivyo ninavyozungumza na mtu hapa, endelea kuvumilia. Wote waliovumilia kwenye Biblia ninaposoma, Mungu aliwatokea. Wote waliovumilia kwenye Biblia, Bwana aliwaonekania. Naomba ukawe miongoni mwa wale ambao waliovumilia na Mungu akawaonekania, na wewe ukawe miongoni mwa hao. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Leo hii tunaona hata mkulima anapotoka kuelekea shambani, majira ya kilimo yanapokuwa yamefika, anabeba mbegu yake, anakwenda shambani mwake, anafukia mbegu yake, lakini akiwa na tarajio ya kwamba ile mbegu itaota. Anavumilia kwa miezi hata mitatu akitarajia kuvuna. Na ndivyo ilivyo katika maisha. Bwana anahitaji watu ambao wana mioyo ya kuvumilia. Biblia inaposema ya kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho, mambo siku zote huwa yanaanza kuleta matokeo ni pale anapofika mwisho. Jifunze jambo lako unapolianzisha linakwenda mpaka mwisho uone matokeo. Leo hii watu wamekuwa wanaanzisha biashara leo, wanataka wapate faida siku hiyo hiyo walioanzisha biashara. Hawajui ya kwamba wanapaswa kuwa na moyo wa uvumilivu. Unapolianzisha jambo, linapoanza, vumilia. Kuna majira yanafika ya kuleta matunda na matokeo. Na ndivyo ninasema na mtu hapa, anza ndani yako kutengeneza roho ya uvumilivu. Kama ndani yako ulijawa na roho ya uchungu na kukata tamaa, uambie uchungu sasa niachie, hali ya kukata tamaa niachie. Ninataka ndani yangu kujengeke na roho ya uvumilivu, nikayavumilie mambo makubwa ambayo yatakwenda kunipa matokeo. Ninakataa hali ya kukata tamaa, ninakataa hali ya kuchoka, Nakataa hali ya kuanguka. Hata wengine wameokoka lakini wakakosa uvumilivu, wakaenda kwenye maanguko kwa sababu ndani yao walikosa tunda la uvumilivu, wakajikuta ya kwamba wanaangukia dhambini. Walishindwa tu kuvumilia kuyaishi maisha matakatifu, lakini kwenye kuyaishi matakatifu hayo maisha ndipo yanapotupeleka kwenye ushindi. Tunapoyaishi maisha matakatifu ndipo yanapotupeleka kwenye ahadi za Baba alizotuahidia. Ziko ahadi Baba ameahidi, lakini hizo ahadi ambazo yeye Baba ametuahidia.